Sasa nakwenda kuzungumza maisha ya imani. Napozungumza maisha ya imani, lazima kuishi kwa imani. Ni kwamba maisha ya mwanadamu ambayo amepewa aishi chini ya jua ni kwamba anahitaji kuishi kwa imani. Bila imani hautafika popote, maisha yako utalia sana. Lakini imani inaposimama utaona mambo yakienda. Bwana Yesu atusaidie. Baba, kwa mara nyingine tena nakushukuru. Ninasema asante kwa maneno machache. Utubariki. Bariki makutano hawa katika jina la Yesu. Amen. Nitakwenda kuzungumza vitu vinne, lakini naomba soma kitabu cha Ebrania sura ile ya 10. Ebrania 10 mstari wa 38 na mstari wa 39. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa. Maisha ya mwanadamu ni fumbo, kwa sababu hujui baadaye itakuwaje, hujui kesho itakuwaje, na hujui ilikuwa kuwaje umekuwepo duniani. Na una maswali mengi ya kujiuliza wakati mwingine, kwa nini unaishi? Majibu ya haraka kuyajibu huwezi. Ila kwa watu waliokoka ni rahisi, ninaishi kwa sababu Bwana amenileta duniani niyatende makusudi yake. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu, tuko duniani kwa sababu, hatujatokea kwa bahati mbaya. Tunaishi kwa ajili ya kusudi la Mungu, na kila mmoja amelibeba kusudi la Mungu. Na ili kulikamilisha kusudi la Mungu, kila mmoja anahitaji atembee katika imani, aishi katika imani. Utaona kusudi la Mungu linakamilishwa. Na ndio maana sasa mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Na imani ni kitu ambacho hakionekani. Imani haionekani kwa macho, lakini imani ndiyo nguvu ya maisha ya mtu aliyeokoka. Imani ndiyo nguvu yako. Yaani kama vile unavyoona samaki na maji ambavyo unaweza kuwatenganisha, na ndivyo ambavyo Mkristo na imani huwezi kuwatenganisha. Ukiondoa imani, kinachofuata ni dini. Ili kwako isiwe dini, kinapaswa imani isimame mahali pale. Na imani inaposimama, utaona Mungu akifanya mambo mapya kila wakati. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuko mahali hapa na Mungu ametuita, na Mungu ametuleta mahali hapa. Nasema hivi, hii madhabahu imejengwa kwa makusudi ya kuponya roho za watu. Na mahali hapa uponyaji wako uko hapa, na hapo ndipo pana baraka zako hapa, pana furaha zako hapa. Kiasi kwamba ningekuwa sijaokoka, mimi ningeokoka leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wamechangamka, wanamjua Mungu, wanakwenda mbinguni. Kwa ningekuwa sijaokoka leo leo, ningeokoka leo leo, ningeokoka, ningekuwa mshirika wa kanisa hili, ningejiandikisha mahali hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki kuchagua fungu jema. Na ukishaokoka, shikamana na Mungu huyu. Usimwache. Hii dunia inaongozwa na madhabahu. Bila madhabahu dunia hii haipo. Na madhabahu ndio zinaamua maisha ya watu yaweje. Yawe ni maisha mabaya yenye uchungu au maisha mazuri yenye baraka. Ni madhabahu ndio zinaamua maisha ya watu yaende. Na ili imani yako iwe hai, lazima uwe na madhabahu ambayo inahuisha imani yako. Kwa kazi ya madhabahu ni kuhuisha imani. Hakuna chochote ambacho utakifanya kitaenda bila madhabahu kuamua maisha yako yaweje. Jina la Bwana libarikiwe. Na niseme hii Tunduma, ukiangalia hii ni Tunduma tu, si mji mdogo, ni mji mkubwa sana, ni mji mkuu. Yaani mji mkubwa sana. Ni mji una vitu vyote vimekamilika. Una wafanyabiashara wa kutosha, una wenye mamlaka wa kutosha, wenye mamlaka wanaonekana na wasionekana, wafanyabiashara wanaonekana na wasionekana. Vitu vyote viko kwenye ulimwengu ndio vinaamuliwa huko. Na ndio maana lazima ujisajili kwenye madhabahu ili mambo yako yaende vizuri, Na siku zako ziwe nyingi. Vinginevyo kama imani itaondoka, basi siku zako zinakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napozungumza kuishi kwa imani, ninazungumza matokeo yenye baraka. Unaposhikamanisha na Mungu utayaona sio ya kawaida. Kuna watu huwa wanakufa kabla wakati wao, na vifo vingi tunazika watu wanakuwa wamekufa kabla wakati wao. Lakini kama mchungaji ukasema, jamani huyo amekufa, huyu amekufa mapema, nitasimama pale madhabahuni, makaburini, kama nitapata nafasi ya kusimama, wamenialika mahali hapo, nitasema tu jina la Bwana libarikiwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kwa nini? Kwa sababu moja tu, ili kuepusha mitifuano katika nchi juu ya usawa wa watu. Wewe kama huyu mtu amekufa amemuua, sema amemuua tayari, utasababisha watu waende kwa waganga kienyeji. Kwa hiyo siku zake zilikuwa ni fupi, lakini ukweli ndani ya moyo najua huyu ameondoka kabla wakati wake kavunwa. Bwana Yesu asaidie. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana kishikizi cha imani. Hakuwa na madhabahu ambayo inaweza kumwamulia maisha yake yawe imara, yawe thabiti. Wakati madhabahu ya kipepo inaamua kumpiga, kumwangamiza, madhabahu yake inasimama naye, anatetewa, anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumza kuishi kwa imani, ni kwamba sizungumzi mimi, ni mbingu ndizo zinaongea. Mungu anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo mbingu zinahitaji watu ambao hawana mashaka, watu ambao hawana kusitasita. Akimwamini Mungu anamwamini kwa asilimia 100 na anasonga mbele na hajutii maamuzi yake ya kuamua ya kuokoka. Anajua nimeamua uamuzi sahihi. Mimi na miaka 20 na ngapi ndani ya wokovu. Nimeokoka mwaka 98 mwezi wa pili tarehe 15. Na sasa hivi ni mwaka 90 na ngapi? Ni mwaka 2025. Kwa hesabu ya haraka mabingwa wamehesabu miaka mingapi? Na miaka 27 ndani ya wokovu. Lakini tangia nimeokoka, nilipotia nanga kwa Yesu, niweka mguu wangu hivi hivi, nikatumbukia na wa pili hivi. Yaani mpaka leo sija kujuta. Yaani nasema siri ilikuwaga wapi? Kwa naona matokeo ya kimungu yalivyo kwenye maisha yangu sio ya kawaida. Na mambo yote ninayoyafanya ninayafanya kwa imani. Kila jambo ambalo kulifanya nalifanya kwa imani. Huwa sianzagi na fedha, huwa naanzaga na lengo. Nahitaji kufanya kitu gani? Na nahitaji kufanya kitu gani? Naanza kukiombea kile kitu. Haijalishi muda nitakao kukiombea, nitakiombea tena na tena na tena mpaka kianze kudhihirika. Bwana Yesu atusaidie. Amezungumza mchungaji wangu hapa kwamba kuna shule ya Msamaria Mwema. Ile shule ya Msamaria Mwema haikuanza kwa sababu tunakaa shinene, imejengwa na sadaka tu za watakatifu. Ile shule ya Msamaria Mwema imeanza, tulianza na wazo mwaka 2006, mwaka 2007 tukapeleka mchoro wizarani. 2007 mania mwezi mkajenga shule. Kwanza kiwanja ni kimoja, hatuwezi kuweka taasisi mbili kwenye kiwanja kimoja. Ndio pale tulipotaka tuweke shule pale pale kanisani. Sasa haiwezekani kuweka taasisi mbili kwenye kiwanja kimoja. Katika ile kiwanja. Lakini mtaweza nyinyi? Mbona kazi yenyewe ni masikini sana? Haliongezeki wala halikui. Lakini sikujua yale mambo, ila alivyonitazamisha namna ile afisa ardhi. Kama kwa tunafahamu, nafahamu, nasema nafahamu vizuri sana. Unafahamu sisi lazima nafahamu vizuri sana. Si mko nyuma ya pale kwa kipindi kile kwa hakuna stendi. Ilikuwa ni viwanja vya watu tu. Alikuwa mwandishi mmoja ambaye kaita Rubungo. Si mko nyuma ya Rubungo pale? Kwambia sema natufahamu. Sasa unasemaje sisi tuko maskini, kanisa halina uwezo. Sema tangia limejengwa tunakujaga mko vile vile tu, mko vile vile tu, mko vile vile. Na kweli anaongea ni kweli, kanisa tumejengea matope, tumeweka madirisha ya matope. Kafika pale kaita wazee wa kanisa, jamani angalia tunavyojulikana, kumbe tuko hivi. Tumevishwa kivazi hiki. Kwa hivyo tukivue kile kijoho kile kwa kufanya maamuzi kwa imani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini siende huko. Nazungumza kuishi kwa imani. Ili mipango yako mingi iende, unahitaji imani ndani yako ihuishwe. Kwa 2007 tukaweza kuweka mazingira mazuri ya shule ya nani ya kanisa.
2010 tukaanza mkakati kujenga shule, 2014 tukafungua shule. Bwana Yesu asifiwe. Tumefungua shule, hatuna hela mfukoni, tunategemea sadaka za watakatifu. Na shule imesimama kwa sadaka za wateule. Kwa hiyo na nyinyi mmeanza hapa hii kazi. Leo mko kwenye jengo hili la mabati, mmepanga mahali hapa, lakini ninavyomfahamu Mungu na gia mlioanza nayo, najua mtakuwa hivi. Bwana anafanya kitu kikubwa sana. Nafahamu hivyo. Kwa sababu Mungu anaangalia wito wa mchungaji aliyomtuma kwenda kufanya kazi. Anapokubali kuitika kwenda, masuala ya fedha Mungu hayamsumbui. Fedha kwa Mungu sio tatizo. Tatizo unapanga nini? Unachokipanga ndivyo Mungu analeta sasa fedha. Kwa hiyo cha kwanza ni wazo. Ndio mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hasa mwenye haki wangu ataishi kwa fedha, mwenye haki wangu ataishi kwa nguvu, mwenye watu wangu ataishi kwa watu wengi alionao wanaomzunguka. Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unapoishi kwa imani, hausitisiti, na Mungu yuko pamoja na wewe, utaona matokeo ya kimungu. Kila hitaji ambalo unalo, Bwana atakusaidia, Bwana atalikamilisha. Haleluya, haleluya. Mambo manne. Jambo la kwanza ni kwamba tunatenda haki kwa imani. Ili uweze kuitenda haki, basi unahitaji imani iliyo hai. Tunatenda haki kwa imani.
Ezekieli 33:14. Ezekieli 33 mstari wa 14. Biblia inasema, tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama ukighairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa. Nende mstari 16. Katika dhambi zake zote alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo ya halali na ya haki, hakika ataishi. Walakini wana wa watu wako husema, njia ya Bwana ni sawa, lakini watu hao njia yao si sawa. Mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu yake, katika maovu hayo. Na mtu mbaya ageukapo na kuacha ubaya wake na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi kwa matendo hayo. Lakini nyinyi husema, njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, nitawahukumu ninyi, kila mtu kwa kadiri ya njia zake.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tunatenda haki kwa imani. Na unapoamua kumtumikia Mungu namna ile, shetani hatapenda umtumikie Mungu. Shetani atafanya chini juu kuhakikisha unarudi nyuma. Na watoto wangu wazuri wa Queen Nuru wameimba wimbo mzuri kwamba dhambi imefanya nini, ameanzaje na dhambi. Bwana atusaidie. Dhambi yoyote inapotendwa na mtu, hata kama amefanya mema 99, azma nitasahau yote. Anasema mstari wa 18 kwamba mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu hayo. Na mtu mbaya ageukapo na kuacha ubaya wake na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi kwa matendo hayo. Mstari wa 17, watu wa Mungu wanasema Mungu kumtumikia sio sawa. Sio ni matokeo tunamtumikia Mungu. Ni kweli unamtumikia Mungu, lakini je, uko sawa? Ndani yako hakuna dhambi? Sasa hivi hali imekuwa ni mbaya sana. Unashangaa mtu anaomba, anaomba, anaomba ni mzinzi. Kabisa anaomba kabisa, ameomba kweli kweli, kwenye maombi ananena ananena kwa lugha, lakini ni mzinzi. Sasa unashinda kuelewa huyu anakwenda kwendaje huyu? Au ni mwimbaji mzuri anaimba anaimba anaimba, kisha shangaa jamani mzinifu. Sasa unategemea kumwona Mungu namna, hutamwona Mungu. Kwa hiyo ninapozungumza kuishi kwa imani na kwamba Mungu anainua mtu katikati ya watu, na tunahitaji kuona Tunduma tunaitetemesha, Tunduma tunaigusa, Tunduma tunaigusa kila mahali.
Tanzania itingishike kwamba wako watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Tunahitaji kutembea kwa imani na kuepukana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakula maisha ya watu. Dhambi yoyote inapotendwa, dhambi mshahara wake ni kifo. Yaani dhambi haitoki mahali pale mpaka imeua, inakisha imeshaua. Huo ndio mkataba wa dhambi na mtu. Dhambi yote kuingia kwa mtu, mkataba wake, yani mkataba wa dhambi ni kifo. Kwa unapotenda dhambi namna ile, unatia saini mwenyewe kwamba mambo yangu yawe ni ya kufa kufa, maisha yangu yasiwe ya katika utimilifu, kila nachokigusa kiwe cha kufa kufa. Lakini nimesema tunatenda haki kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa ili mambo yako yawe super mbele za Mungu, ufanye vizuri zaidi, basi nahitaji imani ili uweze kuitenda haki ambayo shetani hatapenda ufanye. Mambo mengi shetani atapenda ujishinde mambo mengi ya kidunia, mambo ambayo hayana ladha yoyote, mambo ambayo yanakufa leo ni yani ni ya leo ya muda kitambo, yanapotea. Ndio atamani ujishushe katika hayo. Biblia inasema Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akihesabu kwa ni bora kushiriki pamoja na Kristo kuliko kuishi maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni maisha ya kitambo. Dhambi inaweza kuwa na marupurupu mazuri, inaweza kuwa na masemi mazuri kwamba ukifanya dhambi hii utapata hiki. Kwa mfano, unaweza kaamua kuchukua hela ya mtu ukamtapeli tu, huna mpango wa kumrudishia. Ukaamua kumtapeli mtu hela, nikopeshe, amekukopesha humrudishii. Na ndio kile ambacho kinasumbua sana watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu yani ni wabovu sana kwenye fedha. Akichukua fedha kukurudishia, sijui neema ishuke. Sasa wewe umeokoka, unawezaje kutenda haki ya uaminifu? Ili uweze kuwa mwaminifu, manake unahitaji imani. Imani kuambia ulichokifanya sio kizuri, hiyo njia unakwenda ni mbaya, ni njia ya mauti. Geuka, nenda huku, hii njia mbaya utakwenda kufa. Na mwenye dhambi aachapo dhambi akimwelekea Mungu, Bwana anasahau dhambi zote. Ama kama kuna dhambi 20,000 zote anazifuta kwa tendo moja la kuamini, anapoamua kuokoka namna ile. Bwana atusaidie. Hii nchi inahitaji watu ambao wanajitambua, inahitaji watu wenye wivu, inahitaji majitu, inahitaji watu ambao wana ndoto ya kuonyesha mfano. Kwa Biblia inasema muwe kielelezo. Yaani watu ambao wanasema nataka niwe mfano na dunia ijue kwamba nilikuwa sijaokoka, nilikuwa hivi, nimeokoka, nimekuwa ni mtu mwingine. Kwa Mungu anamgeuza mtu. Kwa tunahitaji kuona mtu mmoja mkuu anainuka katikati ya watu ambaye alikuwa amechoshwa na dunia, ameharibiwa na dunia na alikuwa ameliwa, anaanza kutembea kwenye njia yake, kwenye njia ya haki, anatenda matendo ya haki, hayumo miongoni mwao wa sita sitao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akuinue na Mungu akusaidie na Mungu akutetee. Bwana asifiwe. Maisha yako yanahitaji imani. Umewachukia sana watu, umewalaumu sana watu kwamba yule amenifanya niwe hivi, hakuna cha yule cha nani. Umekuja madhabahuni hapa hapa, Bwana atakufinyanga upya, Bwana atakutengeneza, Bwana atabadilisha maisha yako. Hautakuwa yule wa jana, ila kuna mambo unahitaji uyafanye. Haleluya! Kuna mambo unahitaji uyafanye, unahitaji uyatende. Acha mambo mazuri yenye ladha ya bwage kushoto, anza kufanya mambo yenye baraka. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Mfano wa pili, jambo la pili, tunamtolea Mungu kwa imani. Sadaka zako unavotoa lazima utoe kwa imani. Unapotoa sadaka zako kwa imani, utaona Mungu akisababisha matokeo. Bwana asifiwe. Lile tendo la utoaji ni tendo linaonyesha imani. Sadaka zako unapozitoa hapa madhabahuni haziendi kwa Mungu. Unapotoa sadaka zako zinafanya kazi kwenye nyumba ya Mungu, zinaendesha kazi ya Mungu. Kinachokwenda mbinguni ni ile imani yako ya utoaji, ndio Mungu anayoiangalia kwa mwanangu ametoa. Kwa hiyo sadaka zako zinaonekana hapa, zinaonekana mbele mbele kule, ni ile thawabu za imani. Sadaka zako zinaonekana kule mbele, zimekaa pale. Unapoomba maombi yamekaa pale, sadaka zako zimekaa mahali pale.
Mbingu zinasema mwanangu, nimeona zinakuja kwako kukutembelea baada ya kuona kazi zimerundikana pale mbele. Mungu anamwambia Kornelio kwenye kitabu cha Matendo 10:3-5, anamwambia Kornelio, Kornelio, sadaka zako zimefika mbele zangu na kuwa ukumbusho. Sasa piga mahesabu. Kornelio anawapa watu wa mataifa, alikuwa hajaokoka, anawapa watu wenye shida mbalimbali, hana kanisa. Lakini lile tendo la kuamini kwamba Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Wakristo, Mungu wa walokole nitamtumikia. Yeye akaanza kumpikia kienyeji. Unajua lazima tukupasishe. Lazima tukufanye kwa mwanafunzi. Tunakwenda sambamba. Sasa aliamua tu akaanza kufanya tu. Anafanya, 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 anafanya. Kama vile watu wengine wanasema bwana nikifanya matendo mazuri huko nje uraiani si nafanya tu. Ni kweli ni vizuri. Unaweza kawa unaona watu, unaenda kuona yatima, unaona wenye shida mbalimbali. Yale tunasema ni matendo ya kibinadamu ya kiutu. Hayahusianishi na imani na hautaenda mbinguni kwa sababu tunatenda vizuri kwa watu kwa mitaani. Mpaka uje usajili kwenye madhabahu, madhabahu ikusajili, uandikwe jina lako mbinguni, alafu unapotenda hayo sasa na hayo yatahesabiwa na wako yatahesabiwa. Ndio maana Kornelio kutoka pale akamwambia nenda kamwite Petro ili kazi zako hizi ziwe na tija, uwe na sababu kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kutenda haki kwa imani. Kuna wakati ambapo unahitaji ufanye, utashinda kufanya kwa sababu imani haipo. Imani ikitindika utashindwa kufanya. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3, Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na 11, Biblia inasema, anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au raha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Andiko hili ni andiko maarufu sana na imani kila mmoja analifahamu. Lakini najiuliza, hayo madirisha hayo yanafungwa na nani? Mpaka Mungu anahitaji sadaka yako ichokonoe, ili madirisha afungue. Sasa nani ameyafunga madirisha? Nani anakula mazao ya mzabibu wako? Nani huyo mdudu anafananaje? Anakula kulaje? Anakaa wapi? Yuko wapi? Na madirisha ya mbinguni anafungaje? Anafunga kama hili hapa. Yanafunga kwa njia hii. Kwa kuna mambo mengi ambayo unahitaji kuyajua, lakini yote hayo yanahitaji imani ipate kusimama. Unapotenda kwa imani, unamtolea Mungu zaka zako kwa imani, unatoa sadaka zako mbalimbali kwa imani, utaona Mungu akitenda katika maisha yako. Utaona Mungu anavyoingia katikati yako. Utaona Mungu anavyofanya maisha yako, anavyobadilisha maisha yako. Utaona magonjwa yanaondoka, utaona laana zinaondoka, utaona balaa zinaondoka, utaona mauti inaondoka. Zaka inawakilisha utii. Inaonyesha utii kwamba mtu huyu anatii. Anatoa sehemu ya 10 ya vitu vyake ambavyo Mungu amempatia. Anamrudisha Mungu aliye hai. Unapomrudisha Mungu aliye hai kitu kimoja, Mungu anaangalia utii ndani, anaona heshima ndani, anaona hofu ndani, anaona shukrani ndani, kila kwa ni kikwanza kwamba kwanza Mungu ndiye mambo yangu yote. Ninapokwenda kufanya kazi zangu hizi tulikuwa na Mungu, amenibariki, amenifanikisha, amenipa uzima, kanipa hii fedha. Uwe umeokota, uwe umepewa, umepata ni mshahara, iwe umepewa, iwe ni vyovyote vile umepata sehemu ya 10, unahitaji umrudishie Mungu. Ni moyo wa shukrani ili afungue madirisha mbinguni, amkemee yule alaye. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhindwa kutoa zaka, maana yake humwamini Mungu. Na ndio maana kwa kuwa humwamini Mungu, basi nijaribu muone kama sitawabariki. Kwa maeneo la utoaji, wakati mwingine hata Mungu anahurumia watu. Kwamba mtu wangu anapata shida, mambo yake hayaendi, lakini amekwama hapa, hatoi. Sasa hebu basi ngoja nimsurutishe tu. Basi mnijaribu hata kama huna imani, nijaribu hivyo hivyo. Uone kama sitakubarikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na utaona mtu anapoanza kutoa sehemu ya 10 namna ile, utaona maisha yake yanaanza kubadilika. Hata afanya kazi kwa uchungu, milango ya baki inafunguka kwa namna ya kipekee sana. Mungu ndiye anayejua.
Madhabahu ndio zinaamua maisha ya mtu yafungwe au maisha ya mtu yafunguliwe. Kuna madhabahu zinafunga maisha ya mtu, kuna madhabahu zenye mamlaka kama hizi ndio zinavunja madhabahu zote za kipepo. Haleluya. Hii nyingine nasema kwa wakati wako, ukaisome Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wala hatutasoma. Siku moja Baraki anataka kumpiga Israeli. Na Baraki ndo hawa unaosikia Syria. Syria ndo wa Esau. Kwa wana wa Esau wanataka wampige Israeli. Yaani anampiga mwana wa Yakobo. Yaani tumbo moja. Yaani tumbo hili moja. Yaani ashafarakata yake tumboni. Anamjua nani, anamwambia ndugu yangu naomba niruhusu nipite. Angalia nimekuwa mtumwa ndugu yako, nimekaa miaka 30 nimetumikisha huko. Naomba nipite kwenye nchi yako. Sitachukua chochote, nitapita kwenye njia kuu. Napohitaji kunywa maji nitanunua kwa fedha, napohitaji chakula chako nitakinunua kwa fedha. Naomba nipite tu, nimeteseka sana miaka 30. Anaambia upiti. Hapa upiti. Akaenda kuita jeshi mpige Israeli. Akaona itosha, akaita mchawi anaitwa Baramu. Nataka unilaanie hawa, wana nguvu kunizidi. Yako kwenye ulimwengu wameshapiga mahesabu, wana nguvu kunizidi, naona kunilaania hawa. Bwana asaidie. Alipoenda amemwita Baraki, anamwambia simama nyuma ya madhabahu kwenye sadaka yako, simama nyuma ya sadaka yako. Kwa Baraki yuko hapa, Baraki yuko hapa, sadaka yake iko hapa, madhabahu iko hapa, Baramu yuko hapa, anaroga kanisa. Sasa wewe unafahamu nani anakuroga? Nani anakuchezea akili yako? Nani anachezea familia yako? Nani anachezea ndoa yako? Nani anachezea uzao wako? Kwani mambo yako hayaendi, unafanya hiki hakiendi, unafanya hiki hakiendi. Alafu mimi nakwambia hebu nijaribu nichokonoe uone kama sitakufunga madirisha mbinguni. Nani aliyafunga madirisha hayo? Wanafananaje hao wanaopambana na wewe? Hauna vita nao, hauna magomvi nao. Lakini ushangaa mtu anaingilia kati, ananyoka na wewe, ananyoka na wewe. Unapoabudu hapa usikie wote wanapenda. Shetani hapendi. Wapo wachawi wanapambana ili kanisa ling'olewe liondoke. Ni kwa nguvu ya Mungu limesimama hapa lipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kanisa lenyewe linarogwa, wanagombana kanisa liroge, kanisa liondoke. Sasa vipi maisha yako binafsi? Afu nidhamu ya maisha hauna, unaishi kienyeji, hautambui nguvu ya madhabahu, hauoni kanuni za madhabahu, haujui kama madhabahu ni iendeje. Tunakwenda sambamba. Kwa hiyo imani itakufundisha, itakuelekeza. Kila jambo unalofanya lifanye kwa Mungu, ulifanye kwa mwanadamu. Unapotoa sadaka zako, michango yako mbalimbali, hutoi kwa mwanadamu, unatoa kwa Mungu aliye juu sana, aliye hai, ambaye Melkizedeki alipewa fungu la 10 na Ibrahim. Ndio mtu wa kwanza kutoa zaka kwenye Biblia, alitoa zaka kwa imani Ibrahim. Akampa Melkizedeki akampa mkate na divai. Akamwambia umebarikiwa na Mungu aliye juu. Bwana atusaidie. Na sisi ni watu wa imani. Tunafika pamoja na baba yetu Ibrahim. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, tunafanya maombi kwa imani. Maombi tunayoomba, tunaomba kwa imani. Maombi ni matendo ya haki. Unapoingia kutenda, unapoingia kwenye maombi namna ile, unaomba namna ile, unaomba kwa imani na unahitaji uombe kwa imani. Bwana asifiwe. Unapoomba unanena kwa lugha, unaomba kwa lugha ya mwanadamu, ile nia ya kuomba namna ile Mungu anaiangalia. Hayo maombi yanaenda mbele za Mungu. Hayo maombi yanafungua njia. Hayo maombi yanakuacha salama. Hayo maombi yanakuvika nguvu. Moto wa Mungu unakaa ndani yako kwa sababu maombi ambayo naomba. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 na 15, Biblia inasema mwenye haki wangu akiomba kwa imani, hata yule mgonjwa atapokea uponyaji, hata kama ametenda dhambi. Kwa maana kwamba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana atusaidie. Kwa tunaomba maombi kwa imani. Na unaposema kwenye maombi, kaanza kuomba maombi namna hii, yanakuja mawazo mengine, unaangalia saa, unaona umechelewa, alafu nataka utoke, lakini nataka uombe, nataka utoke. Wewe hebu huwa hiyo hamu ya kukimbiza huko.
Jiulize, nakimbilia wapi? Huko kuna nini? Sema mtu mwenye nia mbili wafanikiwi. Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kwenda kumpendeza Mungu na kwenda mbele za mtu. Yaani Mungu ni mtu. Nasikia mfalme. Mungu ni mtu. Kwa hiyo ni mtu kama vile ambavyo nakuona wewe. Tena ni rafiki. Tena ni baba. Kwa hiyo unapokuja kwako naongea na wewe, baba huwa anafahamu mtoto wake yukoje. Sawa? Una watoto wangapi? Kwa hiyo na watoto wanapokuja kwako, na kuna wakati mnaongea tuna watoto, kuna wakati unawakemea, kuna wakati tunajua mtoto wangu hapa ananipima, anaongea kitu kitoto tu na fanya hivi, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa mtoto amemaanisha, unamuelewa mtoto. Na Mungu ni baba na anaelewa unamaanisha au una mambo yako. Kwa hiyo huwa anauchunguza moyo, anajibu maombi yako akiangalia jinsi ulivyo. Je, una nia ya dhati au una mambo mengine? Anasema ninyi kweli mnatamka kwenye vinywa vyenu nataka Bwana Bwana Bwana, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Sasa moyo wako unakuwa mbali naye. Ni kwamba pale moyo wako unapokuwa mbali naye ni kwamba huombi kwa imani. Unapoomba kwa imani, umeenda mbele za Mungu, unatamka makuu ya Mungu, Mungu anaangalia ile nia yako ya ndani. Haangalii kile ambacho kinatoka mdomoni, anaangalia nia yako ya ndani. Ndipo anasikia kile ambacho unakizungumza. Kwa nia yako ya ndani inawakilisha unachokizungumza. Na unapoomba namna ile, maana umemaanisha, utaona wazo sasa zinakuja kutoka katikati mwa maombi. Inakuja wazo lililotengenezwa, wazo ambalo limeiva, inakwambia nenda kafanya 1 2 3. Ndio tunasema ni wazo ambalo limevuviwa, limevunjwa vunjwa, limetengenezwa kwa neno la Mungu kwa imani, iko ni neno la moto, ni wazo litokalo kwa Roho Mtakatifu. Nenda katekeleza, anza kuitekeleza. Unapoenda kuitekeleza namna ile, utaona matokeo yasiyo ya kawaida. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini imani ndio siri ya mafanikio. Mwisho kipengele cha 4, imani ndio siri ya mafanikio. Hakuna mafanikio yote ambayo utayaona pasipo imani. Inahitaji imani. Palikuwa na hapo kale kulikuwa na nyoka na mwanae. Wanafunzi wangu najua mtafurahi sana. Nikupe hadithi mwanafunzi wangu. Wanafunzi wangu wa Kwendoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pia Bwana Yesu makofi. Hapo zamani palikuwa na nyoka na mwanae. Sasa nyoka yule akamemzaa mtoto yule. Sasa akamwambia mama, mbona mimi sina miguu? Wenzangu anatembea. Akamwambia wewe tembea hivyo hivyo. Utatembea? Akamwambia Mungu hapana. Mama, mbona sina miguu? Mimi nipe miguu mama, nataka niwe na miguu. Akamwambia wewe, binadamu hao bwana ni hatari. Kama utajifanya huelewi kinachoendelea, watakupiga utakufa. Na sisi tuna maadui na wanadamu tangu kale. Shetani aliingia ndani yetu, tulikuwa na miguu. Baada ya kuingia ndani yetu nyoka ambaye ni shetani alipoingia ndani yetu tukamkosesha mwanadamu. Kwa hiyo tumekuwa na vita na mwanadamu mpaka leo. Na sasa hivi ni kiangazi, umejua wakati mzuri sana, wakati wa neema. Hawe hakuna shida, ni wakati wa kiangazi kuna joto, kuna fukufukuto. Ila ndio muda huu ambapo mwanadamu anakoka moto. Kwa muda wote atachoma moto. Tena huyo anapita. Ndio ameshana kijinga hicho, unaona? Kwa hiyo moto atawasha muda wote. Kwa hiyo ukiona tu moto unaanza kuwaka, wewe anza kukimbia. Mtoto yule akaambia sawa mama. Lakini kana sita sita sana katika miguu. Moto katokea huko. Unaanza kuwaka, kawasha mwanadamu kwa shughuli zake za kibinadamu zile. Unaanza kuwaka moto na mwanangu, moto huo unakuja, nipe miguu, moto unakuja mwanangu, mama anakimbia. Ai, kitoto kile kilipoona moto unakuja, nashusha, kikamzidi na mama yake. Bwana asifiwe. Nazungumza hakuna mafanikio yoyote bila imani. Na ili ufike mahali unahitaji kamati hayo na kuelekeza haya ambayo madhabahu inakuambia. Kuna mambo ambayo utafanya mara mbili zaidi.
Nimeona kuna ziaka moja, si ni Gwajima juzi baada ya kuzungumza, si ni Gwajima, si ni kwa nasikia ni wapi? Si nani kwa anazungumza, si unaona mchungaji tunamshangia mchungaji anunue gari. Yeye anasema nikuombee mwana mshirika ukafanya nini? Nikuombee uka. Sasa ukaona katika hali ya ziaka vile. Sasa mambo kama yale yakikaa kwa wewe uliamini, huwa yanavuruga kichocheo cha imani. Unajikuta unaanza kuwa kama mtu wa nje, wakati wewe madhabahu yako inaamua. Kuna watu sasa kanaitokana madhabahu wao wanajua nguvu zao ziko wapi, wanajua Mungu wao yuko wapi. Kuna watu hawezi kuokoka kwenye mji huu wa Tunduma, wanaelewa na miungu yao, tunakwenda sambamba. Kuna wengine ni wana wa kuasi, lakini Mungu anataka watu wote wapate kuokolewa. Kwa kuna watu ambao hawawezi kuokolewa, kuna watu wanataka yake kanisa, wanaziaki maneno nayo, unatamani uwe kama wao, lakini hujajua wanaishi vipi wale watu, wana nguvu gani. Tunakwenda sambamba. Lakini mji huu kama tutakuwa na upendo, amesema vizuri, kila mmoja amesema vizuri kwa imani. Nasema hivi, ni rahisi kuvuna Tunduma huu. Sasa kuna watu wanahitaji waone kitu kwa mtu, waone kitu kwako wewe. Wakati mwingine hata familia yako haielewi kwamba hivi umeokoka kweli wewe. Sijajua familia unaotoka ina miungu kiasi gani. Kuna familia zingine zina mapepo kwa kwenda mbele, zimefungwa sana. Hata mtu akikaa kanisani wanakuja wanamchezea tu kama kawaida. Sasa usiwe wewe. Zile family spirit zisikutese wewe, ile miungu ya kifamilia ile isikuamulie maisha yako. Ile unahitaji uivunje, unahitaji uidondoshe, unahitaji uue, unahitaji uangushe chini. Kwa wanapokuonea huruma kama ameokoka kweli huyu, imeokoka, ngoja tuangalie. Wanakuja kukutest wanakuta ni moto unawaka. Kwa nini? Umejaa imani isiyotindika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunachokufundisha hapa, utakapokibeba kwa imani kwa asilimia 100, ukaanza kutenda na kuambia watu kama yule nyoka mtoto anakimbia kumzidi mama yake, na wewe utakwenda mbio kwa kasi. Bwana atakuinua maisha yako namna kipekee sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nisome kitabu cha mwisho, baada ya kitabu hiki tukaombe. Kitabu kile cha Rumi sura ya 4 mstari ule wa 17 hadi mstari wa 20. Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele yake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyoandikwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini aliiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika kwamba Mungu aweza kufanya yale yote ambayo ameahidi. Nazungumza kwamba mafanikio yetu yanategemea sana imani. Ili ufike mahali una ndoto kubwa, ndoto yako ili isizimishwe, basi unahitaji imani ili ndoto yako ipate kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji imani ndoto yako itimizwe. Na mara zote ndoto huwa inauawa. Wako watu maspecialist wa kuua ndoto. Mara nyingi tunawachukia watu wa mbali, lakini ninaposoma Biblia huwa nakutaga kuna watu wengi wa karibu ndio wenye uwezo wa kuangamiza maisha yako. Kwa waua ndoto wapo, hawajalishi wewe ni nani, wala kaua ndoto yako. Lakini Biblia inatueleza kwa mafanikio yako au ndoto yako itachanua kwa imani. Kwa unaposimama kwa imani namna ile, unamtumikia Mungu kwa imani namna ile, bila kujali njia gani unapitia, ile njia unapitia ingekuwa ni ngumu kiasi gani, Lakini Mungu uliyemchagua, Mungu hata kuacha, hata nyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa binti yangu unazungumza, umetueleza jambo moja linashangaza sana. Unafika wakati anachoka. Unafika wakati anaanza kusema vibaya. Unafika wakati anawaza vibaya kwa maisha yako. Kwa leo majanga mengi unayaona, unaona ajali nyingi, watu wanakufa. Kweli atarudia dereva amegonga mtu, sijui nani amekwendaje, lakini ungejua kinachoendelea. Unakuta ni babu yake kamchukua. Unakuta ni shangazi yake kamchukua. Wewe unasema amegonga amekufa, wenzako wamesema tumemchukua kwa maslahi yao binafsi. Bwana Yesu asaidie. Lakini Mungu huyu anayemtumikia, yeye ndo anajua mafanikio yako yatakwendaje. Yeye ndo anajua njia yako inazibwa na nani, nani amuondoe kwenye njia yako. Na Mungu wetu ni biashara, ni Mungu wa maslahi. Hatumwabudu Mungu wa hasara. Akiwa ni Mungu wa hasara tusingesimama naye miaka 27. Mtasema na Mungu wa hasara kwenye madhabahu. Ni Mungu wa maslahi anayelipa. Umeingia kwa Yesu, ulikuwa huna Yesu, umekaa kwa Yesu, anabadilisha maisha yako. Anabadilisha mwenendo wako. Anabadilisha tazama yako. Anabadilisha ongea yako. Maisha yako yanabadilika jumla jumla. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hajawahi kushindwa neno. Kila mmoja na shida yake anaitatua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Alimwamini Mungu ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yapo. Tunaambiwa hakuwa dhaifu kwa imani. Akaanza kutembea na Mungu huyo kwa imani. Alitembea na Mungu kwa imani bila kujali miaka mingapi ametumia. Lakini anaitwa na miaka 75, anamwambia Mungu wa kweli. Anamwambia nitakupa ahadi ya kuwa na mtoto, ana miaka 75. Anampa masharti, lazima uvuke kwenda ng'ambo ya mto nitakupa mtoto. Kabla hajaenda ng'ambo ya mto, ana miaka 75, anavuka na miaka 75, amekaa kwenye nchi ya kigeni miaka 25 ya ahadi, hana mtoto. Nasema mapito mbalimbali unayopitia hayampunguzi Mungu kwamba ni mdogo kiasi gani, hawezi kiasi gani. Mapito yote unayopitia yale ni shule ya kukufundisha kwamba yuko Mungu, soma naye, mwite. Mbingu zinasema hakuwa dhaifu wa imani. Aliyataja asiyokuwa kama kana kwamba yapo. Akiangalia ahadi ya Mungu, Mungu aliyesema yanakuwa na yatakuwa, na ikawa. Mwaka wa 25 Ibrahim anapokea mtoto na anamwita jina lake Isaka, maana yake ni kicheko. Bwana atakushangaza. Bwana analo jambo la maisha yako. Bwana angalia maisha yako hivyo yalivyo, kwamba hivyo maisha yako yalivyo hivyo sio sahihi. Ila maisha yako ni pale. Unachohitaji ni imani. Hatua za imani unapochukua namna hii moja inaongeza na hatua nyingine mbili na hatua nyingine tatu, na kuambia hivi hauto kama yule wa jana. Lazima uchukue maamuzi ya kuongezeka. Lazima uchukue maamuzi ya kimafanikio. Hii Tunduma tunahitaji tuikamate. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuona mtu aliyeokoka ana nguvu. Aliyeokoka ana nguvu. Aliyeokoka ana nguvu. Aliyeokoka ana nguvu. Anafanya kile mambo yanaenda. Anafanya kile mambo yanaenda. Anafanya kile mambo yanaenda. Tunakwenda sambamba. Tunapokuwa na familia ambazo zimeokoka, watu wanaambia Mungu vizuri, kunakuwa na amani sio ya kawaida. Nazungumza kuishi kwa imani. Naongea kuishi kwa imani. Maisha yako, ahadi zako, baraka zako zinahitaji imani. Zinabebwa kwa imani. Pasipo imani hakuna chochote kitakachotokea. Lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza Mungu. Mwenye haki wangu aishi kwa imani. Kwa hiyo imani, tunapoishi na imani kwa Mungu namna ile, tunaona Mungu anafungua milango ya baraka. Uchumi unaona unaweza kuwa ni uchumi mgumu, mambo magumu, kazi haziendi, kwako itaenda. Utauza, utavika watoto wako, utakuwa na mradi wako, kila kitu kitaenda kama ulivyopanga. Kwa kuwa una Mungu wa dunia yote. Mungu anajua hapo kuna sadaka zangu ziko hapo, hapo kuna wahitaji wako hapo, hapo kuna yatima utawasaidia wako pale, utasomesha pale, utafanya kile, utafanya kile, kazi yake itaenda. Anaelewa. Ndio maana anasema nitakubariki mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuwa na wapendwa na kwa niomba omba. Huyu Mungu ni mfanya biashara, ni mjasiriamali mzuri.
Na ndio maana nasema fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Mbingu zinaongea, fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Wakati fulani Bwana amewaita watu kwenye karamu. Alipoenda kwenye karamu, amewaalika kwenye karamu, kaandaa vinono, kila kitu kimekamilika. Wa kwanza leo mimi nimeoa bwana. Kwa hiyo bahati mbaya tumegongana na siku yako, kwa hiyo sitakuja. Mwingine bwana, nimenunua ng'ombe jozi 12, nataka nikazijaribishe, kwa hiyo sitakuja kwenye karamu yako. Mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Yule bwana harusi, yule mwenye karamu akachukizwa sana. Sema nenda mitaani kawaite watu wajae mle ndani waingie. Wakaingia mle ndani wakajaa watu kila namna. Bwana asaidie. Haleluya. Ama watu wale vinono kwenye karamu yangu. Kwa hiyo hili ni jumba la karamu. Unasikia vizuri? Hili ni jumba la karamu, linahitaji kutimiza ndoto za watu. Linahitaji liibue ndoto za watu. Ndoto ambazo zimetoka kwenye makorongo. Kama ndoto ya Yusufu. Wale huyo tumuue Yusufu, tuangalie ndoto yake itakuwaje. Wakaenda kuitupa kwenye kilindi cha maji, kwenye shimo lenye maji, wakaizika kule. Wazee bado anapiga kelele, anasumbua tu, anapiga kelele, anapiga kelele. Wala ngoja tumuuze, kumbe kulikuwa kuna maji, ngoja tumuuze. Apotee mbali na uso wetu. Wakamuuza mbali huko. Hiyo ndio dunia ilivyo. Dunia inaumiza sana. Dunia inaliza sana. Dunia inakwaza kupita kiasi. Tunamhitaji Mungu wa pekee, mtenda miujiza, anayebadilisha hali. Akisema hapana ni hapana. Akisema ndio ni ndio. Amekufa kwa ajili yako ili maisha yako yabadilike, ili uwe mtu mwenye heshima, ili fahari yako irejee, ili usiwe mtu anayelia lia ovyo, ili usiwe mnyonge. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako.